It gets harder here.
Yeah. I don't know how I can get up there.
Sorry, guys. My bad. I'm stuck. My bad. I'm sorry. I heard voices, but I didn't want to look.
You got it?
Yeah,
Can you hold this?
I can.
Ninashukuru kuwepo katika pango hili kwenye Table Rock. Table Rock ni sehemu ya mlimani hapa Boise ambapo kuna msalaba mkubwa na unawaka usiku. Karibu miaka 10 sasa hapa Boise nilikuwa bado sijapaona, lakini leo nashukuru Mungu kwa sababu nimepata nguvu kupanda pale na kuhudhuria kuona jinsi palivyo, pamoja na kuongeza kuomba. Inamaanisha kwa sababu leo ilikuwa siku ya maombi na nilikuja kuyamalizia hapa mlimani ambapo ni sehemu ya juu sana, kuacha gari chini, na ukitaka unaweza kuja kwa njia ya gari, lakini niliona vema nipande kwa mguu kwenda kuona sehemu yenyewe na nimeona. Hivi ninavyozungumza na ninyi niko ndani ya pango ambalo ni mwamba mwamba kabisa. Nimepafananisha na mlima wa kwetu pale Mitambwe na pale Kubasikarangwa kuna sehemu nyingine ambayo ina pango kama hili, na kule Alwalwa vile vile nako kuna sehemu nyingine ambayo iko na nyumba, jiwe linafanya nyumba, unaweza ukakae pale, na ikiwa unataka kulala unaweza ukatandike sehemu moja ambayo unataka na unaweza ukalale humo ndani. Lakini karibu na njia na juu ya hili jiwe hapa ndo kwenye kuwa msalaba, na kuko bonde juu, na watu wa kila aina wanapafika ili kuja kuangalia, wengine wanakuja kufanya mazoezi kupanda mlima na kupanda. Nimefanya karibu saa na nusu niko napanda huu mlima na nimepafika, lakini ubovu wa bahati nilikuwa navaa koti, nilifikiri kama kutakuwa baridi, lakini kumbi joto iko mingi na jasho ikanitoka. Nafikiri mnaweza mkaangalie vile shati yangu imelowana kwa sababu nilikuwa navaa koti juu ya shati. Kwa hiyo ninasema asante na shukurani kwa Mungu kwa kupaona, ila ninatafuta mmoja wa wazungu ili anieleze ni kwa nini huu msalaba umewekwa hapa, ikiwa una maana ya Kufa kwa Yesu nisikie kwa wenyeji wa hii sehemu. Nashukuru sana na Mungu awabariki wote. Amen.